Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji wa Kasi Media? Bwana, nikwambia kama ndo kwanza unawasha simu yako sasa hivi, naweza kusema wewe uko blessed, uko vizuri, uko safi na bahati sana kwa sababu leo ndo tunafungua rasmi ile Scratch Kitaa na mimi natoka V Galaxy 96, nyuma ya kamera yuko mwanangu anafahamika kama Jones. Bwana, tunaingia mtaani tunazungumza na watu stories zote ambazo zina trend kupitia mitandao ya kijamii. Unajua kuna story nyingi sana ambazo zinakuwa zinatokea, lakini unakuwa uelewi namna gani ambavyo sisi tunaweza watu wakazungumza mtaani. Kwa hiyo tunachokifanya sisi tunaingia mtaani, tunazungumza na watu afu wenyewe tunapata yale maoni, kwa sababu naamini mimi kule mtaani kuna washindi wengi sana ambao tunaamini yale maoni yao ndio ambayo yanaweza kutujenga sisi. So cha msingi unachotakiwa sasa hivi kufanya ni kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ambayo tunatumia kama Kasi Media. Bwana, tuingie mtaani tuzungumze na wana. Leo hapa niko mtaani kidogo, watatuambia wana ni mtaa gani, halafu na wewe utaweza kufahamu, au sio? Yes bwana, niko na wanangu hapa kidogo kama unaweza kuona. Bwana, hivi kwanza mimi nakalia wapi hapa? Eti mwanangu, mimi nakalia wapi hapa?
Joka na mimi hapa.
Mimi nakaa katikati hapa.
Apewe na maji ya uhai ayohangaike nayo.
Mi wanangu wameni bless na maji kabisa hapa bwana. Au sio? Yes bwana, mimi nitoka V Galaxy 96 kama nilivyokuambia hapa tuko mtaani. Nataka tuzungumze story na wana. Kuna story nyingi sana. Leo story ambayo nataka tuzungumzie leo ni kuhusu je, unaweza ukampigia magoti mpenzi wako. Nazungumzia kwa wanaume. Wewe kama ni mwanaume unaweza ukampigia goti mpenzi wako, labda useme labda unamvisha pete, unafanya hivi labda kwenye ndoa ukamvisha pete. Mimi niko na kiongozi hapa. Brother, mambo vipi?
Shwari, mambo yanasemaje bwana?
Uko poa kabisa?
Niko poa, safi kabisa.
Bwana, tuambie bwana. Mimi naweza kama sema ni mambo ndio kiongozi hapa.
Ndio.
Hebu tuambie, huu ni mtaa gani?
Huu ni mtaa wa Mivinjeni ambao umepakana na Kisiwani, Madenge na Malapa.
Hii ni Ilala.
Ndiyo Ilala hii.
Haya, fresh. Bwana, mimi hapa nina story moja tu ambayo nataka tupige leo. Umeona, nataka tuzungumzie je, unaweza ukampigia goti mpenzi wako, labda sema labda uko unamvisha pete, unafunga naye ndoa, ukapiga magoti. Maana siku hizi kumekuwa na kamjadala sana. Mtu akimvisha pete, watu wanatoka kidogo wanasema mama, oh bwana kazingua sijui nini. Wewe hiyo kitu unaizungumzia vipi?
Hiyo ni kutokana na desturi tu mbalimbali za watu mbalimbali. Jamii yetu imegubikwa na mambo ya kuiga na mambo mengine ya kuhusisha mambo ya kiupendo. Upendo ukizidi sana unapiga tu kimtindo, mambo yanaendelea. Lakini kuna kama sisi ambao tunaitwa wandewa ambao tuna refresh mind, tunaweza tukavisha pete hata kinyuma nyuma tu hivi.
Kwa wandewa
Unamvisha mtu pete mambo yanakwenda.
kinyuma nyuma.
Kwa hiyo huo ni kila mtu ana utaratibu wake tu, lakini mimi nikitaka kumvisha pete mpenzi wangu namvisha pete huku nimefumba macho.
Umefumba macho.
Kwa ajili kila mtu ana utaratibu wake, lakini kutokana na swali lako uliloniuliza, huo ni utaratibu ambao tumeukuta na tutaendelea kuuiga, lakini na wewe ukiamua kuanzisha utaratibu wako utaanzisha tu. Kila mtu ana utaratibu wake wa kumvisha mtu pete. Ndio maana unakuta surprise mbalimbali. Mwingine anaweza akaja na lipete ambalo linaingia mkono mzima, anamvisha mtu wake, mambo anakwenda. Kwa hiyo kwa mimi naweza nikafuata nikampiga magoti mtu kwa ajili ya kuonyesha upendo na mapenzi, kwa ajili mapenzi yameteka nafasi kubwa sana katika jamii zetu.
Upendo, mahaba
Kwa hiyo ni vitu vya kawaida, na mara nyingi katika kumvisha pete mwanamke wako huku umepiga magoti, maana yake unaonyesha heshima na hadhi yake ambayo aliyokuwa nayo. Kwa hiyo ni kitu kizuri kwa mimi naona.
ni kitu kizuri. Bwana mwanetu anatuambia yeye ni kitu kizuri kumpigia magoti mpenzi wako. Bwana, kuna mwanangu mmoja hivi hapa amevaa kofia, nataka tuzungumze naye. Wewe mwanangu ni aje?
Safi safi safi.
Uko poa kabisa.
Niko fresh.
Bwana tuambie, wewe hii kitu unazungumza, unaweza kumpigia magoti mpenzi wako labda usiku na moa?
Ah, mimi siwezi mwanangu.
Ah, mwanangu wezi kiaje?
Ah, kwanza yani mahusiano mengi yanayohusisha mambo kupiga magoti hayadumu kwa sababu zinakuwa drama tu.
Na kwa drama.
Yani
Lakini tumeona labda MC Pilipili bwana alimpigia mpenzi wake magoti tangi. Leo ni mwaka wa tatu hapo kwenye mahusiano na amedumu. Kwani unasema hawezi kadumu kweli?
unajua yani katika msafara mamba hata kenge wapo. Kwa hiyo inatokea mara moja moja. Lakini most of the time yani mahusiano kama hayadumu kwa sababu kwanza angalia kwanza watu wengi wanaoongoza kupiga na magoti. Wanafunzi wa chuo, A level, nini, lakini watu wazima wana akili zao mtaani. Huwezi ukakuta hizo mambo.
Kwa hiyo nataka uniambie watu ambao wanapiga magoti wanafeli.
Mimi napenda kwanza kuwashauri dada zetu hapa. Mtu anayekuwa anakupenda kweli au anataka kukuengage, atakuja kwenu, ataandika barua, atatoa mahali, mtafuata vitu. Huyu anaandika, wanapiga magoti huko. Mpo chuo tu kwa kupiga magoti huko tu kulizisha. Mimi yusho.
Bana fresh mwanangu.
Poa.
Mwanangu anatuambia bwana yeye kitu haiwezi kabisa. Yani ile bwana yule anaposema bwana kwenye msafara wa mamba bwana na kingaga wakosi. Sasa sijajua kenge ni kina nani, lakini jamaa ndo akasema hivyo fresh. Bwana oya mwangu vipi?
Bwana fresh ndugu.
Uko poa? Hebu tuambie mwanangu unaitwa nani afu tuambie hii wewe kitu unaweza kufanya au uweze kufanya.
Nashukuru Mungu. Bwana naitwa Mtuguta hapa. Kitu naweza nikafanya sababu mimi nampenda mpenzi wangu.
Hebu kwanza shika na mic kabisa mwenyewe mwanangu afu. Ongea na mic, ongea na kamera pale.
Bwana, kitu mimi naweza nikafanya sababu mimi mpenzi wangu nampenda kweli kweli.
Unafanya kabisa, unapiga magoti yenyewe ile.
Magoti yani ndichi yani wangu. Yani fresh sababu sisi sio kupiga magoti.
Kizazi kabisa.
Si kuna muda tunalia.
Unalia kabisa ile.
Yaani si kuna muda tukitishwa tu tunalia. Bwana nakuacha mimi nalia.
Unalia yenyewe kabisa. Sikiliza. Kwa mfano mimi nikuulize kitu kimoja. Ushawahi kufanyia kitu gani na mpenzi wako mpaka ukasema da mwanangu da mtoto kaniweza?
Bwana, mambo mengine ujue ya ndani, mimi vitu vingi nilivyofanyia ni vya ndani ndani.
Vya ndani ndani.
Kwa hiyo siwezi kaeka public kama
Kwa mtoto kidogo kakuingiza pale kwenye kona kona zako, akizingua tu kidogo bwana anasema da mama nisamee.
mama sana napiga goti huku nalia. Sasa kwenye kumvisha pete tu. Yeah.
Bwana fresh, bwana mapenzi bwana, usiambie kitu kileta mapenzi. Bwana crew bwana, tuko na wana wengi sana. Kuna mwanangu kule mwisho anataka tumeza naye atuambie. Oya mwanangu ni aje? Hebu shika kamera tuambie kitu, wewe unazungumzia vipi?
Kama kama mwanangu. Akuswala kumvisha pete kupiga goti, mwanangu mimi kwa sasa hivi siwezi.
Uwezi.
Sasa hivi ni uongo, sina hela utaonekana chizi. Sasa hivi si ila nikiwa na mkorosho nini? Kupiga goti easy.
Mkolosho ni nini?
Mkorosho pesa mwanangu do.
Mwanangu uko na pesa na nani unapiga magoti?
Anaweza kapiga goti, watu wanakuona kweli unampenda na haki zako zinachajila, huna pesa, unaonekana chizi.
Unaonekana chizi.
Unapigaje goti wakati huna hela?
Bana fresh ndugu yangu. Oya. Bwana tuko hapa Mivinjeni tunapiga story. Bwana mada bwana leo tunazungumzia kitu kimoja tu. Unaweza ukampigia mpenzi wako magoti. Bwana kama ulivyosikia maoni ya wana huku kidogo kuna kamkinzano, wengine wanasema bwana tunaweza kumpigia, mwingine simpigia. Sasa unaweza ukaniambia hapo kwenye comment yako, kashuka chini kwa comment ukaniambia bwana unaweza kumpigia mpenzi wako magoti. Kwa sababu nafahamu bwana haya mambo bwana yamekuja, lakini siku hizi ana kila mmoja bwana habari kikufika hapa inabidi bwana uingie tu bwana uyapige magoti, lakini kama unajikuta wewe nunda kidogo ni wewe mwenyewe. Yo, bwana katika kutaka bwana mimi ambacho nakitaka sasa hivi tumezungumza na jamaa zetu kule wametuambia bwana wao wanazungumzia vipi swala ambalo la kumvisha mpenzi kwa kupiga magoti. Yani mwanaume unapiga magoti alafu unamvisha mpenzi wako. Bwana sister, mambo mzima kabisa.
Poa, mzima wa afya.
Bwana leo sisi tunataka tuzungumzie kitu kimoja. Mwanaume ambaye anakupigia magoti wakati anakuvisha pete na yule ambaye akupigii magoti wakati anakuvisha pete. Wawili au unazungumzia vipi wewe? Na wewe unapenda kipi hasa?
Ya, naweza nikasema mimi ninachokipenda, mimi napenda hivi mwanamume anipigie magoti. Yani kwa mfano sasa tupo kwenye harusi, si ndio? Nimeolewa hivi, mwanamume anataka kunivisha pete, lazima nipigie magoti, ni ishara moja wapo ya heshima, yani kama kaniheshimu. Sasa sipokupigia magoti mnavalishana, sijaiona lakini.
Asipokupigia?
Naona kama amenidharau, hana heshima hivi. Dini yangu hairuhusu hivyo, lazima mwanaume apige magoti.
Lakini sasa kwa mfano mwingine ana mapenzi ya dhati lakini magoti hawezi.
Kwa kweli kwa upande wangu mimi hilo silitilii maanani.
Huwezi.
Siwezi kwa yanashika kama nazingua.
Unamchukulia anazingua. Ana mapenzi ya dhati.
Haswa.
Unaitwa nani?
Naitwa Tatu Donald kutoka Marapa.
Haya bwana, Tatu ametambia yeye bwana anaona kama miaushe hivi kutoka kupiga magoti. Madam, mambo?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Hebu tuambie bwana, wewe mwanaume ambaye anapiga magoti na yule ambaye apigi magoti, unazungumzia vipi wewe?
Yaani kwa mwanamme ambaye hapigi magoti, sio kusema eti mwanaume eti kuwa sio kusema eti ni heshima, hana heshima, hapana. Kuna wanaume wengine magoti sawa wanaweza, lakini kuna wanaume wengine hawawezi. Mwanamke anapovalishwa pete na mwanaume, lazima mwanamke afanye nini? Apige magoti. Na mwanamke anavovalishwa pete lazima apige magoti. Na mwanamke anapomvalisha mwanaume pete lazima apige magoti.
Asipopiga magoti mwanaume.
Mwanamke, mwanaume. Yaani hiyo mimi asipopiga magoti, yani ni kama tuseme ni mimi naona ni kawaida, na manake ndo katika mimi mwenyewe nilio katika mazingira niliyoyaona. Nimeona, yani sijaona mwanaume akipiga magoti.
Kwa hiyo unapenda mwanaume wako kupigia magoti au asikupigie magoti?
Wakati wa nini?
Wakati wa kuvisha pete labda hivi muda unaolewa na vitu.
Hapana.
Sio hivyo. Yeye mwenyewe pendekezo lake, akipenda kunipigia magoti ni sawa.
Ila wanaume ambao wanawapigia magoti anapiga magoti pale mbele za wakwe afa anatoa na machozi bwana, afa anavisha pete. Wewe unazungumzia vipi wale wanaume vile?
Hapana, hiyo ni kuigiza mimi naona.
Wanaigizaga tu sio mapenzi yale.
Ni kuigiza huko. Mwisho wa siku inakuja kuwa ndo sio.
Kwa hiyo aache kupiga magoti.
Hamna, sio aache kupiga magoti, ni pendekezo lake yeye mwenyewe, kaamua mpigie magoti mwanamke. Sawa, ni pendekezo lake yeye mwenyewe.
Basi asante.
Haya, poa.
Sister, mambo?
Anazingua.
Bwana, nikwambia kitu kimoja bwana, maoni ambayo umeyapata ndo hayo hayo. Sasa wewe shikilia bwana. Kama unaweza kupiga magoti wewe piga magoti. Kama huwezi kupiga magoti ni wewe mwenyewe.
Wapige magoti sio kama hawawezi.
Wafanyaje?
Wapige magoti sio kama hawawezi.
Haya bwana, asante bwana. Basi fresh bwana, hii hapa ilikuwa ni kubwa la wiki na tumepiga story nyingi tatu mbili tatu, lakini ngoja kwanza tunywe maji kidogo afu tukirudi tutaendelea na Nyota Mtaa, au sio?